Muziki wa Bongo Flava Mabantu wako hapa msibani kwenye msiba wa marehemu Dida Shaibu. Habari yenu kwanza na poleni kwa msiba.
Bana, Dar es Salaam, poleni wote kwa msiba. Msiba wetu wote.
Yeah.
Taarifa zilikujaje na jinsi ambavyo mmeguswa na msiba huu?
Kwa upande wangu mimi jana nilikuwa safarini, nifikia narudi nyumbani, ilikuwa mida kama saa 4 hivi, saa 4, saa 5 kasoro. Simu yangu ilikuwa imesha chaji ile na nimewasha nakutana na missed call za manager. Kwa hiyo kwenye kumrudia ndo ananipa taarifa ya kwamba Sister Dida hatupo naye tena. Afu ukiangalia ni wiki mbili zilizopita nilikuwa nimetoka kuonana naye hapa pharmacy hapa ya Nakiete ile ya pale Mikocheni. Na tukapiga story mbili tatu, akawa anatupa hongera yetu Wajerumani. Kwa tukaongea maneno matatu tukaachana. Kwa hiyo nilipopata taarifa kikweli, yani nikaingia kwenye mitandao nikakuta ni kila mtu amepost, ilinichukua kweli. Yani ilinichukua kinoma jana siku nzima nilikuwa yani siko okay. Kwa hiyo nikawa nawasiliana na meneja kwamba kesho piga huo tuko kuna sehemu inabidi twende, nikamwambia meneja kabla tujaenda ni kila sababu ya kufanyaje ya kufika kwanza msibani kuhakikisha kila kitu kinaenda sawa ndio mambo mengine yataendelea. Kwa hiyo taarifa zimekuja jana.
Pole sana. Na upande wako,
Asante sana.
Mimi nakumbuka nilikuwa niko nyumbani, kuna mtu akawa ameniambia kwamba ameona post kwamba dada yetu Dida ameaga dunia. Nikawa sijaamini. Nikamwambia baba acha masiara. Nikasema ngoja niingie katika page ya Wasafi. Nikakuta pia bado hawajapost. Yaani bado ilikuwa inanitatiza, nikawa sasa nahangaika kwa sababu dada Dida ni moja ya mtu ambaye alikuwa anatupenda sana. Na the way tulivyokuwaga kipindi tuko hapa Wasafi Festival, ni moja ya mtu ambaye alikuwa anachukulia kama sisi watoto wake. Hata tukikaa backstage ni mara nyingi sana wote tunapenda sana kutuweka karibu. So ni msiba mzito kwetu, ni kitu ambacho kimetuuma sana, tumepoteza mtu muhimu, tumepoteza mkongwe katika tasnia yetu.
Sana sana sana.
So ni msiba wetu wote sisi wa Tanzania na taifa kwa ujumla.
walikuwa na mchango gani kwenye safari yenu ya muziki?
Mfano kama kipindi ambacho ipo Times, kipindi hatujapata nafasi kama ambazo Mwenyezi Mungu sasa hivi kama kibali tulichopata sasa hivi, alikuwa anahakikisha kila unapoachia nyimbo, haijalishi iwe ina kwa wengine iwe ina ukubwa gani, ila alikuwa anahitaji nyimbo yetu tutakayoachia tuweze kupata interview pale Times. Alikuwa anafanikisha hilo na tunapata nafasi. And alipopata nafasi ya kuja Wasafi, sisi pia alhamdulillah tulikuwa tushapata nafasi. So ile tour ya kwanza ile ya Wasafi tumewasha kwenye watu alituambia kwenye watu ambao nilipiga kula muwepo, mimi ni mmoja wapo. Kuna show tulikuwa tunasafiri, nakumbuka show ya kwanza per diem yetu si ilichelewa. Alitoa per diem yake, alitukabidhi sisi tuweze kufanya matumizi yetu ya show yetu ya kwanza. Na kipindi ambacho tunarudi, per diem yake alitoa kwa watu wote kwenye gari. Nakumbuka tulikuwa wasanii pamoja na watu wa media, kila mtu alikuwa amekabidhiwa pesa yake mpaka sisi, ila yeye pesa yake alitoa kwa watu wote. Anasema mimi pesa wote, yani yeye pesa alitoa hela yake.
Na tukala watu wote
Kwa jamani, mimi pesa yangu nimeitoa familia yake, kila mtu anunue ale anachojisikia. Kwa hiyo unaweza kujua ndiye alikuwa ni mtu aina gani. Alikuwa anahakikisha kwenye show yetu yoyote, yani akisikia tumebana tunataka tu perform, basi atahakikisha yupo backstage anaangalia show, na tukishuka lazima tupongeze, tukumbatie, tupongeze. So ndio maana msiba umetuchukua sana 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 sana.
Mabantu watamkumbuka Dida kwa kipi?
Roho nzuri. Yani full stop, roho nzuri, alikuwa na roho nzuri, ana upendo sana sana sana.
sana sana.
So mtu ambaye tulikuwa tunakaa naye kwa muda mrefu au kwa labda rafiki ndani ya tasnia na nje ya tasnia, ila ndani ya tasnia alikuwa ni mtu mwenye upendo, mtu mwenye roho nzuri sana. Yani sehemu yote ambayo alikuwa pesa kwake haikuwa kipaumbele. Yani kwake alikuwa pesa ni kitu, yani sio kitu. Ndio maana kwa mifano nilikuonyesha hapo kwenye situation yote ilikuwa inahusiana na masuala ya pesa, alikuwa yani haichukulii pesa ni kitu. Kwa hiyo alikuwa mtu mwenye roho nzuri sana na mtu mwenye upendo.
Neno lenu kwa msiba huu.
Atupendane, atujue kesho yetu. Kwa hiyo upendo ni kila kitu, tupendane, pia tuombeane.
Mwaka unakwenda kupinduka, Mabantu bado tunaona mpo kimya msimu huu.
Nafikiri mengi yanakuja na sasa hivi tupo kwenye msiba, ila inshallah panapo majaliwa mengi tu watakuja na watafurahia kama wanavyofurahia siku zote.
Kila la heri na hongereni kwa kufanya kazi nzuri, na
Asante.
Asante sana.
tuendelee kujifariji sisi wenyewe hapa kwenye msiba.
Asante sana.
Asante sana, poleni sana pia.
Asante pia.
Okay.
Wanamuziki wa muziki wa Bongo Flava Mabantu wako hapa msibani kwenye msiba wa marehemu Dida Shaibu. Habari yenu kwanza na poleni kwa msiba.
Bana, Dar es Salaam.
Poleni wote kwa msiba wetu wote.
Yeah.
Taarifa zilikujaje na jinsi ambavyo mmeguswa na msiba huu?
Kwa upande wangu mimi jana nilikuwa safarini, nilikuwa narudi nyumbani, ilikuwa mida kama saa 4 hivi, saa 4 saa 5 kasoro. Simu yangu ilikuwa imeisha chaji ile na nimewasha nakutana na missed call za manager. Kwa hiyo kwenye kumrudia ndo ananipa taarifa ya kwamba Sister Dida hatupo naye tena. Afu ukiangalia ni wiki mbili zilizopita nilikuwa nimetoka kuonana naye hapa pharmacy hapa ya Nakiete ile ya pale Mikocheni. Na tukapiga stori mbili tatu, akawa anatupa hongera yetu Wajerumani. Kwa tukaongea maneno matatu tukaachana. Kwa hiyo nilipopata taarifa kikweli, yani kaingia kwenye mtandao nikakuta ni kila mtu ameposti, ilinichukua kweli. Yani ilinichukua kinoma jana siku nzima nilikuwa yani siko okay. Kwa hiyo nikawasiliana na meneja kwamba kesho piga huo tuko kuna sehemu inabidi twende, nikamwambia meneja kabla tujaenda ni kila sababu ya kufanyaje ya kufika kwanza msibani kuhakikisha kila kitu kinaenda sawa, ndio mambo mengine yataendelea. Kwa hiyo taarifa zimenikuta jana.
Pole sana. Na upande wako,
Asante sana.
Mimi nakumbuka nilikuwa niko nyumbani, kuna mtu akawa ameniambia kwamba ameona post kwamba dada yetu Dida ameaga dunia. Nikawa sijaamini. Nikamwambia baba acha masiara. Nikasema ngoja niingie katika page ya Wasafi. Nikakuta pia bado hawajapost. Yaani bado ilikuwa inanitatiza, nikawa sasa nahangaika kwa sababu dada Dida ni moja ya mtu ambaye alikuwa anatupenda sana. Na the way tulivyokuwaga kipindi tuko hapa Wasafi Festival, ni moja ya mtu ambaye alikuwa anachukulia kama sisi watoto wake. Hata tukikaa backstage ni mara nyingi sana wanapenda sana kutuweka karibu. So ni msiba mzito kwetu, ni kitu ambacho kimetuuma sana, tumepoteza mtu muhimu, tumepoteza mkongwe katika tasnia yetu.
Sana yani
So ni msiba wetu wote sisi wa Tanzania na taifa kwa ujumla.
alikuwa na mchango gani kwenye safari yenu ya muziki?
mfano kama kipindi ambacho ipo Times, kipindi hatujapata nafasi kama ambazo Mwenyezi Mungu sasa hivi kama kibali tulichopata sasa hivi, alikuwa anahakikisha kila unapoachia nyimbo, haijalishi iwe ina kwa wengine iwe ina ukubwa gani, ila alikuwa anahitaji nyimbo yetu tutakayoachia tuweze kupata interview pale Times. Alikuwa anafanikisha hilo na tunapata nafasi. And alipopata nafasi ya kuja Wasafi, sisi pia alhamdulillah tulikuwa tushapata nafasi. So ile tour ya kwanza ile ya Wasafi tumewasha kwenye watu alituambia kwenye watu ambao nilipiga kula muwepo, mimi ni mmoja wapo. Kuna show tulikuwa tunasafiri, nakumbuka show ya kwanza per diem wetu si ilichelewa. Alitoa per diem yake, alitukabidhi sisi tuweze kufanya matumizi yetu ya show yetu ya kwanza. Na kipindi ambacho tunarudi, per diem yake alitoa kwa watu wote kwenye gari. Nakumbuka tulikuwa wasanii pamoja na watu wa media, kila mtu alikuwa amekabidhiwa pesa yake mpaka sisi, ila yeye pesa yake alitoa kwa watu wote. Anasema mimi pesa wote, yani yeye pesa alitoa hela yake.
Na tukala watu wote.
Kwa jamani, mimi pesa yangu nimeitoa family yake, kila mtu anunue ale anachojisikia. Kwa hiyo unaweza kujua ndiye alikuwa ni mtu aina gani. Alikuwa anahakikisha kwenye show yetu yoyote, yani akisikia tumabana tunataka tu perform, basi atahakikisha yupo backstage anaangalia show, na tukishuka lazima tupongeze, tukumbatie, tupongeze. So ndio maana msiba umetuchukua sana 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 sana.
Mabantu watamkumbuka Dida kwa kipi?
Roho.